Bonjour tout le monde. Leo tunakia na mada yenye kusema le mariage est-il synonyme du bonheur, oui ou non? Le mariage est-il synonyme du bonheur, oui ou non? Jisikie huru kupana opinion yako, nijisikie huru kupana opinion yangu. Tunakuja kusimulia leo mkiswahili. Ndoa inamaanisha kama ulioa ama kuolewa, inamaanisha unaenda kuishi bonheur, unaenda kuishi raha ama je? Jisikie huru kupana opinion yako. Kuna wanaume wengi ambao unakuta mwanaume anaoa leo, anaoa jana, baada ya siku kidogo tu mwanamke anaanza kumkosea adabu, mwanamke amheshimie tena, mwanamke anaanza kumdharau. Bwana iko nasema iko ku A, mwanamke iko déjà ku Z, kumkata kauli. Yani mwanamke anakutraite gisi anataka. Unakuta mwanaume uko nyumba yako hauna amani, nyumba uko nalipa we peke, nyumba unashughulikia na kugharamia wewe mwenyewe, lakini hauna amani ndani, hauna amani. Ukitoka kule kwenye ulitoka unasikia uko bien, ukikumbuka tu kama unataka kurudia kunyumba, unasikia roho yako inashtuka. Njo unakuta banaume mingi banakuwa banaume batu ya mawazo, iko munjia, iko enda najisemesha yeye mwenyewe, iko natembea, iko najisemesha yeye mwenyewe. Unakuta kuna mwanamke haheshimie bandugu yako, anazarau bandugu yako mpaka mwisho, anazarau bazazi yako sana. Bazazi yako habana mot à dire mbele yake. Bazazi yako bengine banamuke, unakuta bazazi yako habezi kanyanga kwako. Mwanamke akisikia kama tu ulipana 100 francs ku bandugu yako, déjà ni vita ya nguvu. Un jour papa moya aliniita kaniambia, mama, mnataka unisaidie ku conseil, niko na bibi yangu akisikia tu kama nilipana kwetu 100 francs c'est déjà un problème, ni vita moya ya nguvu. Ijapokuwa sasa mimi nafaka besoin za kwabo, mwanamke iko tranquille, mwanamke anafurahi kabisa, iko mwanamke wa bien, mais akisikia mie kwetu napana tu 100 francs, déjà c'est un problème. Uko na mwanamke mwenye haitikaki upane kwenyu hata 100 francs, c'est toi qui travaille, wewe ndio unatafutaka kila kitu, mais kupana 100 francs kwenyu c'est tout un problème, inakuwa vita. Mais kama uko unapana kwabo, ça c'est bon, c'est du bon, ni bien, hakuna shida iko nafanya pale, iko bien. Wakati uko mndoa ya vile utasema uko naishi bonheur ama je? Wakati we mwanamke uko na mwanaume mwenye akuconsidérer, bwana hakuconsidérer, hakuheshimu, hakuna hata kitu. Unakuta uko na mwanaume siku munyumba hakugusake tena, hakuangaliake tena, anaendaka anarudia saa anataka, akuasosiake hata mkitu moya ambao anafanya. Unakuta mwanaume mnalala mnalamuka alifanya maprojet, mnalala mnalamuka aliuza nyumba, hakuna kukuinitier maprojet yake. Ule mwanaume unakuta anapanga maprojet yake na barafiki yake, anapanaka projet zake na bandugu yake, anapanga projet zake na bambaraga. Uko nakuta uko na bwana mnyumba mnaikala, akuangaikie, iko na chatter ku téléphone na bambaraga, hangaiki noko pale. Yani mwanaume anakudénigrer, anakumaliza na ungaliki mzima. Bwana mwenye akupatie samani, hakupatie yake franc. Unakuta mwanamke iko na besoin akuwe bien, mais akupatie yake franc de façon que weye uko na 25 kama unafana déjà mzee wa 70, wewe ni wakupinganisha na mzee wa soixantaine d'âge là-bas, uko mzee ushazeeka, ushafane, ulikuwa unaangara wote, ulikuwa hivi, mais depuis que tu t'es marié ushafane. Est-ce que le mariage uko mu bonheur ou pas? Njo question yetu leo hii. Le mariage est-il synonyme du bonheur, oui ou non? Le mariage est-il synonyme du bonheur, oui ou non? We mwanandoa, nini ndakupatia leo? Nini ndakusaidia nao siku ya leo? Ndoa, wakati unaingia ndani ya ndoa, ndoa ambayo kweli ni ndoa ya kweli, siku za raha zinapaswa kuwa siku za nyingi, za mingi kuliko siku za mateso. Siku za kimya, siku za amani zinapaswa kuwa za mingi kuliko siku za vita, za ugomvi. Lakini ukiingia mundoa yenye unakuta kila siku ugomvi njoo inakamata fasi ya mingi kuliko siku ya raha, uwe makini, sababu utakufa pale haraka. Utakufa haraka, utakufa haraka kabisa. Wakati uko mndoa ya vile, we mama, hapana kusema mie niko mndoa ya bien, uko unafanya hypocrisie, unajifungia kwa mabitu mpaka unaanza faner, mpaka unagonjwa, mpaka unakia kufa banakuzika, uko unajifungia kwa mubitu parce que seulement mu société banasema mariage ni synonyme du bonheur, mariage ni synonyme du bonheur. Uko naogopa nikienda huku kusema hivi, nikiamua, nikifanya hivi, nikamata hii décision, famille tasema ye, batu wataniona ye, ok, na njo nakufia déjà mu mariage. Beaucoup de femmes subissent.
Bamuke mengi sana banateseka kuliko wanaume. Wanawake ndo wengi ambao wanateseka ndani ya ndoa kuliko wanaume. Huko nakuta mama bwana kugusake tena, bwana kuhangaiki yake tena. Zingine mandoa bwana analalaka msalon, unalalaka mchambre. Mais le matin tu te réveilles, wewe ulikuwa unasema c'est mon mari, c'est mon mari. À l'église là-bas, c'est mon mari. Partout là-bas, c'est mon mari. Je suis mariée. Je suis mariée légalement, femme légitime. Ok. Femme légitime gani mwenye bwana anapanga projet bila kukuinitier? Femme légitime gani hauyue salaire ya bwana wako? Femme légitime gani mwenye bwana anakoseaka adabu mbele ya batoto partout là-bas, il te manque du respect partout. Femme légitime bwana hakupatie samani hata kidogo, anakudénigrer mpaka mwisho. Mais c'est toi qui crie partout là-bas, femme légitime, je suis mariée légalement. Tuko tunabaita tunawambia kuya ufanyiwe coaching, utafute namna utarudisha respect, comment imposer le respect dans son couple. Il y a des enseignements pareils. Kuya tukuonesha namna gani utainstaller respect mundoa yako, munyumba yako. Unakuta mwanaume kuna mke anakudharau, hauna amani ha? Wakati unaenda mkazi uko kimya, ukirudia kunyumba ni vita, ugomvi, mwanamke anakukosesha amani. Tunakwambia papa, kuya tukufanyie coaching, uimpose respect mundoa yako. Mwanaume anapasha kuimpose respect ndani ya ndoa yake, ndani ya nyumba yake, sababu uko chef. Unapasha kuonesha mwanamke kama wewe ni chef, wewe ni kichwa, wewe ni kichwa. Kuya tukuoneshe namna gani utaimpose respect mndoa yako. Wakati wanaambia mfanyiwe coaching, mna néglige, mnadharau. Huko unakuta mama uko ndani ya ndoa unakosa confiance en soi, mwanaume anakudénigrer, mwanaume anakushusha de façon que soko unakuta bwanako anaenda kubambaraga, anazunguruka anazunguruka, unaweza kujicomparer na bale batu wenye bwanako kwa patia samani, sababu kweli unapenda mume wako, unaweza kujicomparer na bale bambaraga, ijapokuwa kweli uko mwanamke mzuri, lakini sababu mwanaume haone ile buzuri yako, mwanaume anakudélaisser, mwanaume hakujali, yani iko nakuona sasa tu kitu moja hivi, unakosa confiance en soi mpaka unaanza gonjwa, unaenda ishia kugonjwa tension, unaenda mpaka kugonjwa AVC. Lakini wakikuita wanakuambia mama, kia fanyiziwa coaching, namna gani utajicomporter mzuri ili mume wako kila mara atie macho kuweye, kila mara mume wako au anakutamani au anakuangalia, akwe attaché kwako au anakusikia. Kuko tu mapratiques kidogo, macomportement kidogo ambao ukifanya wewe mama na kuanza kumettre en pratique, bwana ataanza tena kukuangalia na kutirer attention vers wewe. Sababu shi banamuke wakati tunaingia ndani ya ndoa tuko tunaleta shi peke bitu ya ngufu. Unakamata mariage tellement au sérieux que bila mariage unaonesha bwana kama bila yeye hawezi ishi, bila yeye hawezi fanya kitu, bila yeye hauko, bila wewe maisha yako inaisha. Wakati mwanaume anaona ile kitu tayari vitu inaharibika. Hapana kuonesha mwanaume kama bila weye siwezi ishi, bila weye siwezi fanya kitu. No, mwanaume akisha kujua ile ndio inakuwa arme yake, ana kama aba kama sikufanya hivi basi watafanya, huyu anayuaka nini, huyu anawezaka nini? No, wewe mama ambaye umeolewa, mama wa akili, ingia ndani ya ndoa na akili. Hapana kuacha kujishughulisha, hapana kuacha kujientretenir, hapana kuacha kujitengeneza, hapana kuacha kufanya kazi, sababu mwanaume ataona kama unamlemea na kesho atatire attention kuweye. Mwanaume apendake mzigo, tushasema hapa mara mingi. Wakati unajidélaisser, bazazi balikusomesha we mwanamke, ulisoma, lakini unafika mbunyumba déjà we unaikala hakuna tena kitu. Leo mwanamke wa sasa wa 21e siècle, tuko na besoin tuone talent zako, tuko na besoin tuone capacité zako, tuko na besoin tujue de quoi tu es capable. Hatuna besoin ya kuona bague yako, hatuna besoin ya kusikia je suis mariée légalement, femme légitime. Non, femme légitime, qu'est-ce que tu sais faire, hein? Tuprouve venye unayua kufanya, tuprouve venye unayua kujishughulisha amo. C'est ça même. Benzako wanakuuliza après miaka, qu'est-ce que t'es devenu ma sœur, qu'est-ce que t'es devenu mon frère? Je suis mariée légalement, j'ai cinq enfants, tout ça, tout ça. Non, atukuulize bili, hatuna besoin ya bili. Tuko na besoin tujue t'es devenu quoi, uko na gérer ma business gani, unafaka kazi gani, tu travailles où, tu fais quoi, tu fais quoi, c'est ça. Cerveau yako we mama itumiki, cerveau yako baba itumiki, ili uimpose respect ndani ya ndoa yako. Impose respect ndani ya ndoa yako.
Merci beaucoup. Usisahau kupartager video, kuaimer na